Maadili ya uchaguzi yametungwa kwa mujibu wa sheria kifungu namba 124 A kubwa cha sheria ya taifa ya uchaguzi, na ukienda kifungu namba 1, kipengele namba 1.4 cha maadili hayo kinasema chama cha siasa na mgombea watapaswa kusaini maadili ya uchaguzi, kwa maana kuyafuata na kuyaheshimu maadili hayo. Kwa hiyo chama cha siasa kishindwa kusaini maadili hayo hakitaruhusiwa kusimamisha mgombea. Lakini pili, mgombea anatakiwa ajaze fomu namba 10 kiapo mbele ya msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kuyakukiri, kuyaheshimu na kuyafuata maadili hayo. Kutokujaza ile fomu namba 10 ilikuwa ni moja ya sababu ya kutokumteua. Sasa kwa sababu tarehe 27 mwezi wa 7 2015 vyama vya siasa vyote vilisaini maadili hayo, kwa sababu vilishiriki kwenye kuyatunga, vikashiriki kuyasaini. Vyama vya siasa, serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia mwenyekiti wa tume viliyasaini maadili hayo. Sasa kwenye maadili kuna vipengele vinasema kwamba ni wajibu wa kuyafuata, au kuna mambo ambayo unatakiwa uyafuate na uyatekeleze, kuna mambo mengine hutakiwi kuyafuata na kuyatekeleza. Na ukienda kipengele namba 2.1 cha maadili hayo kinasema ni wajibu wa mgombea na chama cha siasa kuwahimiza, kuwaelimisha na kuwasisitiza wanachama na wapenzi wao kuheshimu maadili ya uchaguzi na sheria zote za uchaguzi. Kwa hiyo maadili yote ya uchaguzi yanapofanyika wakati wa kampeni ni kwamba chochote kinachotokea tofauti unaangalia kama ni uvunjifu wa maadili. Kwa mfano, unapokuta bango la mgombea wako limechanwa na unajiridhisha la uchana wa chama fulani, usigombane naye. Peleka taarifa hiyo kwenye kamati ya maadili ngazi ya kata. Kwa sasa kuna kamati za maadili ziko mbili. Ngazi ya kata ambayo mwenyekiti wake ni msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Wale wajumbe wa ile kamati ya maadili ngazi ya kata ni mwanachama mmoja kutoka kwenye kila chama ambacho kina mgombea kwenye kata husika, na ndio wanafanya maamuzi. Yule msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata anachofanya ni kuhakikisha kwamba maamuzi yanakwenda vizuri. Na malalamiko yote ya uvunjifu wa maadili yanapaswa kuwasilishwa kwenye kamati husika ngazi ya kata saa 72 tangu uvunjifu wa maadili umetokea. Ikipita hapo basi inakuwa haina nguvu tena, labda uje uipeleke kama malalamiko ya kesi ya uchaguzi. Na uvunjifu wa maadili mwingine ni utoaji wa lugha ambazo sio stahili kwenye mikutano ya hadhara, kupitisha muda wa mkutano. Kwa mfano, mikutano ya kampeni inatakiwa ianze saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ikifika saa 12 na nusu usihangaike nayo, peleka kwenye kamati ya maadili. Lakini pili ni kutokana kwenye mikutano ya kampeni, kutoa lugha chafu na kadhalika. Na ukipeleka kamati ya maadili pale, malalamiko yako ndani ya saa 72 kwa mujibu wa maadili ya uchaguzi, ndani ya saa 48 tangu kamati ipokee maadili hayo, inatakiwa imekaa kikao na kuwatolea maamuzi. Sasa kama hujaridhika na maamuzi ya kamati, kwa sasa unakata rufaa kamati ya jimbo. Kamati ya jimbo mwenyekiti wake ni msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, na wajumbe wake ni wanachama mmoja mmoja kutoka kwenye kila chama kilichosimamisha mgombea kwenye hiyo kata unayolalamikia. Kwa hiyo na wale wanatakiwa, na wewe sasa unatakiwa uwasilishe malalamiko yako ndani ya saa 24 tangu maamuzi ya kamati ya kata imefanya maamuzi. Na kamati ya jimbo inatakiwa ifanye maamuzi ndani ya saa 48 tokea kupokea maamuzi hayo. Sasa kamati zile kuna adhabu ziko mbalimbali. Yaani adhabu zenyewe hazisemi eti baada ya kutimiza hii itafuata hii. Yaani hakuna adhabu haisemi kwamba utafanya ya kwanza alafu utafanya ya pili. Kamati itakapoona sehemu yote ya kupiki adhabu dhidi yako inapiki. Kwa mfano, kuna adhabu ya ukigundua umevunja maadili, kukuambia utoke mbele ya public, ukiri kwamba mimi kweli chama changu au mgombea wangu nimevunja maadili na uombe radhi kwa wananchi. Inaweza kukwambia ufanye hilo jambo. Lakini la pili, kama inaweza kukuamua usitumie vyombo vya habari kabisa kwenye kampeni zako kwa muda fulani, itakavyoona inafanya hiyo kamati. Lakini nyingine itakupa karipio kali au onyo kali la maandishi. Lakini tatu ni kwamba utatangaza kwa vyombo vya habari kwamba wewe ni bingwa kuvunja maadili ya uchaguzi. Lakini nne, unaweza ukasimamishwa kampeni katika muda fulani, kwamba tunakusimamisha kufanya kampeni katika muda fulani. Lakini adhabu nyingine unaweza kutozwa faini. Sasa kwa ngazi ya kata ni shilingi 100,000. Ikiwa uchaguzi wa madiwani ni shilingi 500,000, ikiwa uchaguzi wa rais ni shilingi 1,000,000. Kwa hiyo unatozwa faini. Sasa iwapo hukuridhika, basi unaweza kukata rufaa, lakini kwa ngazi ya udiwani inaishia kwenye ngazi ile ya jimbo. Hukuridhika pale, basi inakuwa ni kesi ya uchaguzi baada ya uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo ni hatari sana, na ni wasihi kweli vyama vya siasa kwamba viyazingatie maadili hayo. Lakini lingine ni swala la mwingiliano wa kampeni za uchaguzi. Kwa tunawasihi sana chama cha siasa kikifanya mabadiliko ya kampeni za uchaguzi bila kumtaarifu msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata ni kosa, kwa sababu lazima uwasilishe ratiba yako ya mabadiliko yako kwa msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, avite vyama vikubaliane na mapendekezo yako kubadilisha ratiba. Lakini kwa sababu ulipangiwa uwanja wa furaha, kesho unakwenda uwanja wa furahisha, umeshavunja maadili, umekwenda kwenye eneo ambalo sio sahihi yako. Kwa hiyo ikiwa chama kingine kikiona umekwenda pale, hakuna haja ya kuwa mobilize wanachama wake waje kufukuze. Anawasilisha tu malalamiko kwenye kamati husika. Kamati husika inachukua maamuzi yake. Tukizingatia maadili, hata ile kuvutana vutana kwenye mikutano hii hakutakuwepo wala kugombana hakutakuwepo.